Sasa katika vitu ambavyo sisi tunaelezwa, mkao tu huu, ukienda mahali mkao tu peke yake unakuonyesha hapa pana shari au pana kheri, unaiona kabla ya kikao.
Amin.
Yaani hata mngekusanyika hivi alafu tukaingia tukatoa salamu alafu tukasema tumsalie mtume tutoke, unajua balaa lipo hapa au kheri ipo. Kwa upande wa Iringa tunaona kwamba maneno yanakaa sawa sawa.
Amin. Alhamdulillah.
Amesema hapa mjumbe, narejea maneno yake, palipo na watu wawili watatu au kundi la watu au jamii ya kiuongozi, maisha yote haiwezi yakakosa maneno mawili, lakini raha tunaipata kwamba maneno makubwa na mengi mmekuwa mkiyamaliza, sisi huku tunapokea mambo ya maendeleo kama hivi. Mwenyezi Mungu awajalie katika maendeleo.
Amin.
Ama katika hili, kabla hajasimama Mheshimiwa Katibu Mkuu, mashaka ambayo mimi nilikuwa ningesema niyazungumzie, mjumbe huyu Sheikh Ibrahim ni mjumbe mwenzangu, pia niwapongeze kwa kupata mjumbe wa sampuli hii.
Amin.
Sisi ni tegemeo kubwa katika halmashauri kuu. Inawezekana nyinyi mkawa sielewi, lakini inawezekana sijui kama thamani tunayoiona ndio mnayoiona nyinyi Iringa.
Unaiona alhamdulillah.
Basi sisi miongoni mwa magwiji, wajumbe magwiji ambao wakisimama kutoa michango na mwelekeo, akikosa huyu mheshimiwa, sisi tunakuwa tumepata dhiki kubwa sana.
Takbir.
Na tuna bahati kupata mjumbe wa sampuli hii, lakini mjumbe ambaye yuko serikalini kwa upande mwingine. Miongoni mwa dhambi mnaloweza kulifanya, si nyinyi tu, yani sisi sote kama BAKWATA, ni kutotumia nafasi yake ya upande wa pili. Ni lazima hiyo muitumie, na kuanza matumizi ya hiyo nafasi ni kumwombea dua.
Amin.
Sasa hivi tuko kwenye kipindi ambacho yuko kwenye mchakato, tuombeeni dua sana, au kila mmoja kwa jitihada zake, ili aendelee kukaa kwenye hiyo nafasi. Hiyo nafasi ni nafasi yetu, wala si yake.
Ni kweli.
Inawezekana yetu kaita yake, lakini kwa theluthi tu moja, lakini theluthi mbili tukawa tunazihodhi sisi. Kwa hiyo ipo haja ya kumwombea.
Amin.
Si hilo tu, katika halmashauri kuu ziko nafasi za kisekta, kamati za kisekta. Mimi na yeye ni pacha, kwa sababu sisi ndo tunaongoza kamati ya afya ambayo kamati ya afya katika jamii tutaelewa kwamba ndio ya kamati ya ustawi wa jamii. Tuko kwenye kamati hiyo ambayo tunaamini kama tukiwa tumeendelea katika halmashauri kuu kwa kipindi kijacho italeta matokeo na pengineo ikawa ni kamati inayoongoza katika kamati zilizopo za kisekta, lakini haiwezi kuwa na mafanikio kama huyu bwana atakuwa hayupo ndani ya kamati hiyo.
Amin.
Tunaamini anaongeza nguvu kubwa sana.
Amin.
Mimi niko katika industry mara nyingi za ujenzi hizi hapa, na katibu mkuu alieleza jana focus yetu na dira tuliyokuwa nayo ya utekelezaji wa azma ya mambo ambayo anakusudia Mheshimiwa Mufti ni maendeleo, na maendeleo tunayangalia sana kwa sasa hivi katika uwekezaji wa majengo na biashara, kwamba baraza linaweza likafanya mambo ya dini, na ili mambo ya dini yakae sawa sawa, sisi ni kuepukana na mambo ya kutegemea ufadhili, ufadhili, ufadhili. Sisi tukajitegemea na tukajiendesha, tutakuwa na heshima zaidi kuliko mambo mengine. Iringa pia tumeliona, kuanzia kwa mashehe, kuanzia kwa wajumbe wa halmashauri, ni watu wenye mashughuli yao, ni wastaafu, ni watu ambao wana nani, ndio maana mko hivi. Lakini vinginevyo tunapata tabu kama tunakuja kulitegemea baraza ambalo hatujalifanyia kitu cha kuchukua sisi. Lakini baraza likisimama kwa mtindo kama huu, sidhani kama kuna shida tukakutana kama hivi, watu wakapata posho zao na watu wakakaa na wakapata mishahara yao. Lakini tunawapaje mishahara kama sisi hatujisogezi kwenda mbele zaidi? Kwa hiyo sisi tunaomba plani hii ambayo inakuja iwe ni plani yenye kuleta maendeleo, pamoja na pale ambapo tumetembezwa jana kwenye shule, pamoja na kiwanja ambapo kule imeita ni
Zakaria. Zakaria.
Isakalilo. Tubuni mambo mazuri ambayo yanaweza yakatufanya tukawa na kipato endelevu katika baraza, lakini na viongozi wetu kwa ujumla. Mimi nimalize kwa kusema Yafuatayo. Mashaka aliyoyaona, mashaka ya aina tatu, worries tatu zile alizozisema mheshimiwa mjumbe mwenzangu. Mashaka ya gharama ndogo, ilivyosemekana kwamba mlikaa na mkajadili mkaona bora angalau tuweze kuna kwa wale wafanyabiashara tunaowataraji watuchangie shilingi milioni 7 7 na nyingine kushuka kama mlivyoona mpaka kufikia milioni 5. Nikijaribu kupiga tu nikaziweka kwenye milioni 7, naona kama ni vibanda, kama mtu angechukua kibanda kimoja equally vinavyolingana, basi itakuwa tuna maduka kama 46 tu kama ni ya kudumu. Lakini hapa tunaelezwa kulikuwa kuna vibanda zaidi ya 86. Lakini pili, jambo ambalo tungeweza kushauri ama kuhoji ni na sampuli gani ya maduka yale. Kwenye taarifa imesema wazi, msomaji wa taarifa akasema tunahitaji vibanda, maduka ambayo yako standard na jengo litakalokuwa. Pia hili tungelishauri, lakini tayari mlikwisha kuliona. Lakini huku ndani mmezingatia tunahitaji huku tuwe na maduka, lakini pawe na nini? Tumeona ngahawa au restaurant, hoteli, duka kubwa, nini, supermarket, vyote yani zile fikra unaona zimezingatiwa. Zinaweza zikaboreshwa zaidi na zaidi, kwa sababu tunaendelea na vikao vya kuboresha hii rasimu yetu, lakini tu focus kwenye mambo ambayo yatakuwa ni ya kudumu na yenye nafasi na ambayo tutakuwa na miundombinu ambayo itakuwa ni endelevu. Kwa hiyo hili nililiona na naendelea kuliona, lakini akaendelea kusema, na mimi nasisitiza kwamba kwa hiyo gharama ikiwa ndogo, tunapoweza kuwaita tena wale kuzungumza, yanaweza katokea matokeo ya kutuelewa ama kutotuelewa na mgogoro ukaanzia hapo. Kutotuelewa kwamba ama tulisema kwa sababu tulikuwa ni jambo la haraka, tumepaniki, tumefanyaje, hatukufanya labda tafiti. Sasa panahitaji maelezo na waelezaji wazuri kuwaelimisha wale watu mpaka wakaelewa hilo. Lakini jambo la pili likieleweka haliwezi likapingana na kutuchelewesha. Lazima litakuwa na ucheleweshaji, kwamba tulitaraji tukamilishe hii ndani ya miezi miwili, miezi mitatu au miezi 8, tunaweza ikatupeleka mwaka na nusu. Sasa katika mwaka na nusu hakuna jambo zuri linaweza kukosa fitina. Sasa kifya fitina itakuja, Waislamu ndio wameshatuingiza mjini hivi, BAKWATA imeshakuwa hivi na kadhalika, basi tutaanza migogoro sisi kwa sisi, tutahitilafiana na shetani anaweza kupata njia pale akaingilia. Lakini mwisho akaja na njia ambayo sisi ndo tumeishauri sana na sasa hivi ndo tunakwenda nayo. Sema njia ya tatu ilikuwa ni namna ya kujielekeza katika mabenki, saa ambapo sasa hivi kadhi yuko hapa, mwanasheria wetu hawezi kuruhusu tukaenda kukopa mikopo ya riba. Na alhamdulillah sasa hivi mabenki yametufungulia dirisha la Islamic banking na ndilo tunalokwenda nalo. Kwa hiyo kama CRDB ipo dirisha la Albaraka, NBC lipo dirisha wanaita la Riga lipo, Amana hiyo ni benki complete ya Kiislamu, kote tunaweza tukaenda tukakopa. Na hii ni ambayo sisi tumeikokoteza kwa sasa hivi kwamba ni njia ambayo iko nyeupe, na kwa swala lilivyo hivi, lililo matokeo lililotokea liko wazi. Tunaamini tukipeleka andiko letu mahali na janga lililotokea, hili ni janga la Iringa, lakini janga la kitaifa, tumeonekana dunia nzima na watu wote wako aware na janga hilo. Kwa hiyo ni lazima tufanye utafiti wa haya, tupitie haya, tukamilishe ramani, basi katibu mkuu atatueleza njia ambayo itakayotokea ili tuweze kwenda. Lakini mimi binafsi napendekeza njia ya benki iko salama zaidi, iko salama zaidi na inaweza ikawa ni nyepesi kwa mahusiano ambayo Mheshimiwa Mufti na katibu mkuu wameyajenga kwa sasa hivi, mahusiano na benki, na baraza limejenga mahusiano mazuri na benki, tunakopesheka. Naona kihesabu hapa, kwa sababu hatukujua, mheshimiwa mjumbe mwenzangu, hatujaona zile area inayojengwa. Ikiwa tuna area itakayojengwa kwenye mchoro huu, tulikuwa naangalia angalau tukipata basi unaweza ukapiga calculation kwa thamani ya square mita moja tukajua kwamba roughly tungekuwa hapa tunahitaji labda ni bilioni 1 au ni bilioni 2.5. Kwa kiasi ambacho mlishakusanya, hiyo ni equity inaweza kututosha tukapata mkopo wote. Yaani kile mlichofanya bado bila kuathiri muda, tukikamilisha BOQ, tukikamilisha kile mlichokuwa nacho ni equity ambayo tukidumbukiza na mahusiano tuliokuwa nayo, mkopo tuna nini, tunavuta mambo yanakwenda speed, ili mradi tufanye review ya mchoro ukidhi haja yale yote ambayo tunayahitaji.
BOQ. Yeah.
Mimi kwa upande wangu kama naona kama haya yamezingatiwa. Mwisho nimshukuru sana mjumbe wa kamati kuu ya CCM ndugu yetu.